Utapenda unaambiwa klabuni Young Africans kumenoga, nyumbani mambo safi, mambo mazuri zaidi. Basi kama unafuatilia chaneli hii kwa mara yako ya kwanza, ili usiweze kupitwa na kuachwa nyuma na trending pamoja na habari zote za moto kuhusiana na michezo kila siku, wewe cha kufanya ni kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini na uguse alama mbili za kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tukusogezea hapa hapa kila siku bila ya kukosa. Kila wasaa wetu wa sports, sisi kwetu ni mali nzuri na kama dhahabu ya michezo ndiyo hii hapa kwetu sisi, na hapa ndipo utapatia taarifa hizi kama hii ya leo ambayo ina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa kubwa kumhusu Faisal Salum Abdallah pamoja na Haji Sunday Manara kama mhamasishaji wa klabuni hapo. Ameonekana kuwa na furaha kubwa sana ya Faisal kurejea. Ikumbuke mwanzoni kabisa Faisal Salum Abdallah alikuwa na ukaribu sana na Haji Sunday Manara kama msemaji, kwani walikuwa wanaiva sana, na ukiangalia ni watu fulani ambao wametokea damu zao kukubaliana sana, lakini Faisal aliweza kumvuruga Manara pale tu ambapo alipoanza mabishano na mikwazano pamoja na hali za kutoelewana na klabu yake ya Yanga. Hapo ndipo mapenzi ya Manara kwa Faisal yaliweza kupungua rasmi. Lakini sasa hivi baada ya Faisal kurejea klabuni Young Africans, na tetesi hizi zinadai kwamba Fei soon tu atapitishwa kwenye kikosi cha Young Africans katika dirisha dogo hivi, tutarajie huenda Faisal mazima na akaongezwa na mshahara wake ukawa mkubwa zaidi ya ule ambao alikuwa akiulalamikia, kwani ameyatambua makosa yake na kuomba msamaha timu hiyo na wameridhia. Na kwa upande wa Manara amesema yeye hana shida wala hana mashaka na kipaji pamoja na weredi, akili pamoja na strength aliyokuwa nayo Faisal Salum Abdallah ni kitu cha upekee kabisa ambacho kinafaa kabisa kwa wana Yanga, na ajiandae kwa nafasi nzuri ambayo imeandaliwa Young Africans, lakini na sherehe kubwa zitazidi kufanyika ili kumpa moyo zaidi Faisali. Na mtoto akikosea siku zote tunasema mtoto anakanywa tu, sio kupigwa zaidi na kuumizwa na kukasirikiwa daima, bali mtoto akikosea anatakiwa asamehewe, mambo mengine yaendelee. Na ndivyo ambavyo Simba yeye yenyewe iliweza kufanya kwa baadhi ya wachezaji wake, na Yanga hivyo hivyo imeweza kufanya kitu hiki kwa Fei.